Nani kiongozi wako? Nani kiongozi wako Bashira?
Kiongozi, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Mimi ni mume wako halali Bashira. Tena ni watoa Bashira. Utaniambia leo ujauzito amekupa nani?
Mimi sina mimba.
Una mimba? Wewe una akili? Wewe una akili?
Eh? Mimi sina mimba ya matambaa.
Matambaa. Na mume kwa chini si ndio? Naomba uniambie. Ni nani aliyesubutu kukupa ujauzito? Tambua mimi ni mume wa halali. Nahangaika, unajua utajua kwa ajili ya kwako Bashira. Unanisaliti. Una mimba. Ndoa yangu. Kutoka kidogo kuna sehemu ndogo tume ujauzito. Ni nani alikupa ujauzito? Naomba uniambie ni nani alikupa ujauzito?
Sina mimba.
Huu sio muda wa kujadiliana wala kuliwaza, sawa? Huu sio wakati wa kujadili. Shemeji, nilikuamini, nilikuachia mke wangu kwa lengo la kumwangalia, lakini kufanya hivi tatizo kitu gani? Bashira, kwa nini umesaliti? Nataka uniambie ujauzito kakupa nani?
Sina mimba kiongozi, kwa nini hutaki kunielewa?
Nataka uniambie basi mimba amekupa nani? Nahisi mtoto ujauzito mliotengeneza kiini cha kupata mtoto, mlivua nguo na mkajazana hisia Kwa lengo la kutengeneza kiini na mkatumia maumbile yenu na kupata starehe zenu.
Nisamehe.
Na hisi mfano wa hii ndio wakati wewe. Shemeji, nataka uniambie ujauzito ukampa nani?
Mwambie ukweli, mimi sina mimba.
Nani kama ujauzito mke wako?
Maziko. Maziko.
Mtoto mwenye miaka 13, mwenye miaka 16. Umeenda kumzaza msiri. Maziko, mtoto mdogo mwenye miaka 16 ndio anakupa ujauzito wewe.
Sina mimba Maziko.
Kwa nini mmenifanyia hivi? Kwa nini mmenifanyia hivi? Kama nilikutegemea mimi, sio kunisaliti mimi. Mmenisaliti kwa kitu gani? Ama sina hela au langu jembe? Ungeniambia kama hutaki kula miogo au kisa nimekuta huko kijijini.
I see dead people.
Na mbona uko hivyo?
Kwanza unatokea wapi?
Unajua kitu gani? Mimi muda mwingi sana nilitoa nilipata wasanii. Kwa sababu Bashir sasa kwa anazingua. Kwa hiyo nimeona bora nikatafute wasanii wengine tuje tufanye kile ambacho ni cha kwetu.
Ni Bashiri unamzungumzia? Tego pamoja na Maziko amemchukua.
Maziko amemtoa?
Ndio.
Amempeleka wapi?
Mimi mwenyewe sielewi.
Bashira. Bashira.
Sasa mikelele ya nini sasa? Badala ya kujua sasa hivi tunafanyaje, mtu hayupo mnaanza kupiga mikelele sio kwa maana.
Sikilizeni wanakijiji, sikia. Hili ni tatizo. Haiwezekani huyu mtu sasa tumefikia hapo sasa hivi awe hayupo. Huyu utakuwa kuna mtu kamchukua.
Au kaingia chini zaidi.
Wewe kaingia chini vipi wewe? Wewe unaona kabisa shimo kabisa limefukuliwa ili hapa tusemaje mtu kaingia chini sasa.
Tena ongea. Hilo jambo liko serious. Sio la kuongelea kwa sasa hivi.
Hayupo huyu, kitu cha msingi sana. Cha muhimu. Tuanze kumtafuta. Inawezekana yuko huko mapolini.
Tokeni, sio muda kupoteza.
Mtu kashakufa, si tulikwambia wewe Yesu gani?
Mwana mimi. Wewe unafikiri bila kufanya hivi Bashira angeweza kuingia kwenye sia? Nimefanya hivi nilikuwa na akili zangu timamu. Bila hivi Bashira singeweza kuingia kwenye sia hata mara moja. Bashira nampenda. Nampenda Bashira. Awe kama wasanii wengine. Kila siku wasanii wetu tunakuja nje. Sisi kila siku tunakuwa ni wapumbavu. Tunaonekana ni wazembe mitaani. Ndio maana hii ni Yesu. Wewe unafikiri ningefanya kitu gani?
Sasa ticha Yesu gani? Angalia mtu mwingine kwenye hisia mpaka sasa ndo kashakufa tena, unafanyaje sasa hapo?
Mwana Misi, Bashira ni mpumbavu. Bashira ni mpumbavu. Wewe unafikiri kitu gani? Sisi tumetoka huko mjini kuja hapa kwa lengo la kuja kujitengeneza sisi. Tumekuja kijijini lengo kufanya mazoezi yetu ili tuwe wazuri kama wasanii wengine. Mwangalie Rafiki Bashira. Na imani kwamba hisia zetu zitajaa katika imani, sio kupiga mazoezi mitaani kwa tunachekwa. Tunafanya ngono. Sisi ni wazembe, tuna akili. Tunafanya sana mapenzi. Inaniuma. Na nitaka wewe katika ndoto zako uwe katika wasanii wakubwa Tanzania. Nitaka Bashira nawe vile vile awe kama wa Nigeria. Mimi kama sio Tanzania ni kama Nigeria. Jiangalie jinsi ulivyo. Napenda Bashira awe kama wasanii wengine, lakini mpumbavu hana akili. Tumekuja kufanya kazi.
Basi
Hilo ndio la maana. Kikubwa tutoke hapa tukatafute wenzetu.
Lakini ticha, mimi nilikwambia kabla hajatokea. Je, hivi vitu tunavyofanya vileti matatizo? Angalia sasa dadangu yuko katika hali hii.
Sikiliza, huu sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kulaumiana. Mimi nifanye hivi kwa lengo zuri sitaki.
Mbona sasa mimi nasemaje sasa nyumbani? Na mimi siondoki bila wewe, mimi nataka amke.
Bashira. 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 Changamkia maji mara moja pale.
Baba Shila.
Changamka wewe. Bashira. Bashira. Tulia, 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 tulia. Tulia. Haina haja kuogopa. Nyumbani kwako.
Bashira, Bashira.
Bashira.
Sasa tafanya kuhusu yeye.
Tulia. Mpaka sasa hivi na imani Bashira imeshaingia. Ameingia katika hisia ambayo ilikuwa nzuri. Ameingia katika hisia ambayo tunaihitaji sisi wote. Sasa tufanye hisia vizuri kama tunavyokuambia
Lakini ticha, kumbuka kitu kimoja. Yule tayari ameshakuwa sawa, lakini angalia vile anapotuogopa. Tunamshawishi vipi mpaka tena arudi katika mikono yetu?
Na mwenyewe nimekuambia Bashira, kwetu ni wazuri.
Sitaki. Na naomba uondoke. Naomba uondoke Tatu.
Twende wote, mimi siwezi kwenda peke yangu.
Naomba uondoke.
Bashira. Bashira, njoo. Turudi tu nyumbani.
Usitaki kunidanganya Tatu. Tena usitaki kunidanganya. Umenielewa? Tatu sio mtu mzuri. Tatu wewe ni mnyama. Tatu tambua mimi ni ndugu yako. Wewe sio kunifanyia mambo kama yale. Eti leo nirudi kwenu. Kufanya nini?
Twende wote, mimi siwezi kwenda peke yangu.
Naomba uondoke.
Ah!
Kiongozi, angalia msala huu.
Tego, msala kitu gani? Msala kitu gani?
Sasa kitu gani? Angalia yote hayo unataka wewe.
Mimi nimefanya hivi kwa maana yangu, na kama limetokea hili, tuko hapa, tunapaswa kulitatua hili tatizo.
Tatizo tunalitatua kwa staili gani? Huku tukimbiza huyu, tunarudi huku huyu anadondoka.
Ina maana mimi ni mpumbavu? Wewe tulia, mimi ni mpumbavu. Mimi ni mpumbavu.
Sio mpumbavu, wewe mimi nimesema neno mpumbavu hapa.
Badala ya kujua mtu sasa hivi tunamsaidiaje? Mnagombana, mnakaa mnagombana. Sisi sababu ni wewe.
Wote hapa mimi ndio kiongozi wenu. Na kama mimi ni kiongozi wenu mnatakiwa mnipate mimi. Mimi naumia, naona uchungu. Nilikuwa nikimwagiza kwenye kila kitu.
Lakini ticha, kumbuka sasa haina haja kulumbana. Tugeni sisi kumsaidia huyu. Kulumbana faida yake ni nini? Lakini maziko, sio kulumbana faida yake ni nini? Yote akataka mwenyewe, haijalishi. Tuangalie kwanza huyu tunamsaidia vipi?
Nani kaka?
Wewe.
Mimi?
Wewe ndio unataka.
Tego angalia, Tego angalia. Tego si peke yangu Tego.
Angalia sasa
Tambua unaongea nani? Unaongea nani?
Najua ongea kiongozi wangu lakini
Bashira. Bashira, Bashira, Bashira. Bashira, njoo, njoo, njoo Bashira.
Hapa.
Unafanya hivi?
Mnashangaa nini? Mnashangaa nini nawauliza? Yote mmeataka nyinyi.
Anabeba lawama zote ni wewe mwenyewe.
Mimi nimefanya nini?
Angalia huku
Bashira tena matatizo ni wewe. Mimi nimefanya nini?
Lakini Bashira, kwanza tutakuja tusamehe,
Samahani, samahani ya kitu gani? Kitu kafanya kwa faida yake mwenyewe au sina mnaweza kuomba samahani. Nyie vipi nyie? Mimi siwezi kuomba samahani.
Mimi kuna mtu nimemtukana kati yenu, kuna mtu nimemkosa kati yenu mpaka mnanifanya mambo kama haya, mpaka mwili wangu wote unaniuma. Niache na wewe.
Tukapanga ule mchezo, ila yote ni katika kukurudisha na kukuweka sawa kihisia.
Ndiyo Bashira.
Jana vile ulivyoona.
Mambo gani uniletea? Mishi tulipotoka huko sehemu mbali. Tunafika hapa majasho, perfume yangu hata harufu sisikii.
Hebu kuwa mstaarabu na ustaarabike bwana.
Kweli huku sehemu kweli ya kuishi watu. Huwezi kuishi na mtu yoyote wewe.
Yote alivyo. Na mpango mzima amepanga bwana.
Asa unacheka nini? Sasa kinachokuchekesha kitu gani? Unacheka nini? Ndio nini? Wewe unaona nini hapa? Nisikize. Unajua katika movie hii tunataka tukaishoot. Mimi humu ndani nataka nicheze nina mimba, sawa eh? Kwa sababu mimi napenda sana watoto. Chekesho kama movie. Nenda kaambia Tito anakuja, hata shobo.
Haya bwana, chekesho alionuna.
Hapo tabia gani? Miogo tu mshaanza kula jogi kwa wali hapa. Wewe kama kaja kunaa bwana, kaja angalia kama
Dada unanongwa eh? Umekuja na nongwa leo?
Chana nao. Wengine watakalalama tu hao. Ah.
Haya. Bashira, mbona tuzoeana sana?
Lakini kiongozi hii sio haki.
Nishakwambia tokea zamani. Kama hutaki kuja huku, ni heri nikupe nauli urudi nyumbani. Na hii sio kwa Bashira tu, kwa mtu yeyote atakayezingua nimpe nauli arudi mjini.
Lakini mtu nilivyo mimi, hali yangu hii nilikuwa nayo na ujauzito huu. Nionyesha mimi miogo. Hata hizi zikipata angalau hata miogo kama nguruwe. Sasa wapi chakula? Hivyo tu bwana wewe bwana, hebu kwenda hapo. Hapo vipi?
Sasa unawaza nini?
Mimi wangu niko mbali hapa. Alafu vitu ninavyowaza vina akili na mantiki.
Kitu gani?
Yaani hapa nilipo. Kwanza jifikirie. Tokea tulivyofika hapa, hatujamuona baba yake kiongozi, mama yake wala ndugu yake yoyote yule. Hivi mwenyewe unavyodhani alije kutoa kafara kweli?
Ada Bashira. Hivi mtu mmoja akatutoa kafara wote tuliokuwepo hapa. Kwa hilo sio kweli. Wewe sio umekumbuka mjini.
Wewe unasema eh? Kwanza namuonaje ile sura yake? Jinsi alivyo. Wewe simchukue mtu wa mchezo mchezo yule.
Yaani wewe sema dadangu umebamisi mjini. Una lolote hawezi kutoa kafara kwa sababu kaja kabisa katuambia tupo hapa kwa sababu ya kufanya mazoezi tufanikishe ndoto zetu. Sasa wewe ukitenda mambo ya kafara utakuja kuwakatisha watu tamaa. Sio vizuri hivyo.
Huo ubishi wako huo. Huo ubishi wako Tatu. Mimi nakwambia. Wewe angalia mazingira yenyewe. Kila sehemu ukiangalia poli. Kila sehemu ukichungulia poli. Nyumba iko katikati hata jirani hana. Kweli?
Sasa yenyewe si kawaida tu si mjini na wewe kwani uko mjini? Unaweza kumchazo ya mjini nyumba hapa hapa hapa. Si banana banana hata mkufanya yenu hamwezi. Huku ndo pazuri dada Bashira, huku ndo fresh. Tunajiachia na mambo yetu. Mambo mengine sasa.
Baridi mwanangu, nimekosea fresh, nisamehe.
Unazingua.
Kausha basi.
Niwaulize kitu. Nataka mniambie na mnichagulie jina la mtoto wangu huyu atakaye kuja na maanisha kijacho. Nimwite nani? Mpenda kula au Mtanzania? Maana tokea nipata ufahamu wangu wa akili sijawahi kusikia hili jina linaitwa Mtanzania. Kwa Mtanzania sijawahi kusikia. Ah, nichagulie jina. Sasa nini?
Sio tumecheka. Umeona? Hizo nafasi imenigia mwenyewe kwa mtu wa majina, umeona? Huyu mwenye jina lake anatumia kwa sasa yake nimempa mimi. Huyu anatumia kwa sasa nimempa mimi. Sasa huyu mwanao huyo jina lake tumpe wale wanaopenda kwenda kuvaa vichupi wanaitwa nani wale?
Nani hawa? Chupi kufuli.
Ndio huyo mwanaweza tupe jina.
Wewe.
Nani ndio mwenye mtoto chupi kufuli.
Sema nini Tego? Ya hili jina chupi kufuli hili ni baya. Cha umuhimu mimi na jina la kumpa huyu mwanawe. Mwanawe anazaliwa wakati wa shida sana.
Anadina jini.
Sio hivyo bana. Huyu mwanawe ni corona.
Corona bibi yako.
Umempatia kweli
bwana. Alafu wale sema tiara yako hapa tukifika mazoezini kule unaanza kuzingua.
Mimi tena?
Ndio.
Yaani nikifika juu ya stage, ticha ile action nataka nikufanyeni kitu cha ajabu hiko. Hey, uje ticha anafanya lazima Schwarzenegger aje kufuata. Schwarzenegger aje kufuata. Huyu na haki moja sasa kizindua bao. Akina nyumba. Wewe sio bao. Huko draft na Kwanza msema nahitaji watu kwa serious. Nini sasa?
Ni kweli Tego, lakini siwezi.
Alafu Bashira, ngoja nikwambie kitu kimoja, unasikia? Senge tulishakuwa tumeingia katika hisia, tunakatishana basi.
Hebu kuwa na heshima wewe mtu mkubwa bwana.
Jamani subirini kwanza. Hivi mnyangalieni. Kisha nakwambieni hisia. Nyinyi wote mnalia eh? Bila kupigwa. Alafu kila mmoja wenu ukimwangalia kavuta domo hilo. Kama katoka vile kufumaniwa. Mimi siwezi mambo hayo mwenzenu.
Hapo umekosea hapo.
Nimekosea nini babu? Sasa unakela shua, unakela ni sometimes unakela.
Yaani mimi Bashir anaweza kuzibua mbao huo. Matatizo kwa kutoka. Poa wanangu.
Ticha, naomba unisamehe. Mimi binadamu, mimi mkosefu ticha, sijakamilika. Naomba unisamehe. Ticha.
Sikia Bashir. Natambua wote sana watu na hakuna hata mtu mmoja atakaye katika na tunasifika Watanzania. Niwaelewe. Sio kwenda mabaya. Kwa nini unashindwa kujielewa Bashir? Je, alikuwa watu wote tuliacha shughuli zetu na tukaja. Na tumekuja. Wewe si mwandoto?
Ndio.
Umekuwa msanii mkubwa.
Ndio.
Makuzi ya nini?
Bahati mbaya tu ticha.
Sihitaji msamaha.
Ticha. Ticha.
Kama kuna moja simu mmezima? Mmezima simu.
Simu ya nani tena hiyo?
Bashir.
Ticha. Bashira, mbona kila siku sasa?
Jamani, kwa nini mnanisema mimi kila siku?
Hebu tulia bwana, acha upumbavu wako. Kwa hiyo kila siku ni wewe.
Yaani kila siku ni wewe tu. Unatuboa bwana.
Hata mimi wa nini? Mimi nilijua mimi nikajua kwamba mimi
Tambua tumekuja kwa lengo gani bwana Bashira?
wewe hujui kuna vijana huko mkorofi kupiga. Hii simu ina maadili mema.
Yaani Bashira umekosea, alafu bado ushakuletea.
Mimi mbona niko mjini nikafanya shughuli zangu, haiwezekani mimi naacha mambo yangu na kuja hapa kwa lengo la kutengeneza kwa upumbavu.
Sikiza ticha, nikwambie, naomba tumsamehe. Yule ana akili, Bashir ana akili vizuri.
Wewe usinitoe akili.
Tatu. Siamini mtu mzima na akili zangu timamu. Tumetoka mjini kwa lengo la kuja kutengeneza. Na tumekuja hapa kwa lengo la kwa kila msanii awe safi. Haiwezekani tunafanya mambo ya kipumbavu. Kila siku atusumbue mtu mmoja Bashira. Na malengo ya kufika mbali. Lengo la madhumuni kila mmoja wetu awe safi, lakini mtu mmoja atusumbua sisi.
Ticha, samehe. Samehe ticha. Unaweza kubembeleza unabembeleza mimi. Unaweza kumtoa mwenye akili, yaani mimi taia.
Bashira. Bashira. Wewe sisi tumepata malengo gani huku?
Wewe si tungiondoka tu. Mimi kwanza mimi nishatoka kijijini. Kila siku miogo miogo miogo. Mwanangu ana saa yake hapa alipo. Sawa, nishamisi kwenda mjini nikale chips yai mimi. Kwanza mwanangu atageuka zombi bure kila siku miogo. Kwanza kujiwebisha si ungemwacha tu ningeondoka hiyo siku. Na isitoshe Bashira, vile vyote ambavyo unaona wewe vinakutokea au unafanyiwa, sisi wote hapa ndo tulikaa tukapanga ule mchezo, ila yote ni katika kukurudisha na kukuweka sawa kihisia. Ndio Bashira. Na mpango mzima ni kupanga malengo.
Tego, Maziko, Tati, Hamisi. Nimweteni hapa kwa lengo hili moja tu, kutengeneza. Kuna mchezo tunataka tuufanye. Sawa? Kwa sababu Bashira anatusumbua. Bashira ni msumbufu. Lengo letu tumuingize katika hisia. Tunamchezesha liheso. Atakaa sawa mwenyewe. Au mnasemaje?
Sasa teacher, unaposema kwamba nataka tumwektie, mimi bado sijaelewa hapa tunamwektia vipi hasa.
Mimi ndo mwalimu wenu. Chochote nitachokifanya mimi nitawaelekezeni na mtanifuata nyuma.
Sawa.
Tukubaliane?